Tunasikia uchungu sana kama kijana from Western anafukuzwa kwa party because of tamaa ya Gladys Wanga na Oburu Odinga. Mzee hajui kukaa na mzee hajui kukaa na hata na kijana. Anataka waache kwa sahani. Mzee hajui kukula na vijana wadogo wadogo.
Asante sana Bwana Songa Songa.
Asante.
Songa Songa.
Unasemaje ndugu yangu?
Karibu sana the CMN Media.
Eh.
Breaking news. Naona kwamba your SG ni kama Linda Mwananchi, chama ya ODM, kwamba Gladys Wanga anasema kwamba ametolewa kirasmi kulingana na chama cha ODM.
Ah.
SG Edwin Sifuna is no longer Secretary General wa ODM. Una maoni gani na unajihisi vipi leo?
Mimi nasema asante. Kulingana na mimi nasema asante. Nataka kumwambia Sifuna. Sifuna ni SG ya ODM, General Secretary. Na Sifuna tuko naye kwa Linda Wananchi. Na mimi kama Gidi Songa Songa napenda Sifuna sana because huyu ni kijana mwenzangu. Tulikuwa naye kwa maandamano ya Sufuria Movement, huyu kijana anajituma na ni rafiki ya Babu Owino, governor to be Nairobi County 2027.
Ndio.
Tena ni rafiki ya party leader James Orengo. Mimi nataka kumwambia Sifuna hivi. Sifuna, toka kwa hii party. Hata msichana ama bibi akikataa na kusumbua, wachana na yeye. Sometime ni swara. Wale wote walitoka kwa ODM kama Ruto. Huyo Ruto leo ni president. Unaona vile wanafukuza Sifuna hivi.
Ndio.
Hata Babu Owino walikuwa na tesa tu hivi kwa hiyo party. Babu Owino aliachana naye akasema yeye beta kwetu raia, akwe tu member, lakini hataki kitu kama hiyo. Nataka kumwambia Sifuna, Sifuna bado ni kijana mdogo. Awachane mambo ya kubembeleza hii kitu kama hii. Anaona atapea hata watu bonga point. Nataka kumwambia Waluhya wasike kijana yao, wasike mkono ya Sifuna, wasiache Sifuna ahangaike hivi. Unaona, Sifuna asikae ni kama mtu hana marafiki. Sifuna asikae ni kama mtu hana kwao. Arudi. Nataka kumwambia watu walinda wananchi. Tunataka sasa strategy. Wakuje na design nyingine. Wasikae watu ati mtu anasema oh, yeye ndiye nini, yeye ndiye mkubwa kuliko mwingine. Sasa tunatoka ndume tuko naye pale ni wangapi? Tuko na Babu Owino, tuko na Sifuna na tuko na James Orengo.
Aha.
Wakae chini, wakuje na strategy. Unaona? Kama ni hivi, waachane hii mambo ya ODM. Unaona? Waachane na hii mambo ya ODM. Wakuje sisi kama wale watu wanataka kusimama. Tunataka tusimame na Linda Wananchi kama party. Tunataka kusimama na Linda Wananchi kama nini? Kama party. Tunataka kusimama na Linda Wananchi kama party. Tunataka kusimama na Linda Wananchi kama party. Hii ODM, Gladys Wanga na huyu ndugu ya Raila Amolo Odinga, huyu Oburu, wameshahusia Ruto.
Oburu Odinga. Party leader.
Na huyu party leader Linda tumbo hiyo, Linda ground hiyo, Linda tumbo hiyo. Ni hii kitu ni Ruto ndiye alikuwa amepanga. I'm telling you the truth. Hata huko kotini mahali walipeleka kesi, walikuwa na kesi na Ruto. Ruto ndiye alikuwa amepanga, akamwambia Gladys Wanga kama hawezi toa Sifuna hawataongezwa pesa. Sasa Sifuna, chukua hii kitu vile imekuja. Raila Amolo Odinga ulikuwa unapenda, Raila Amolo Odinga alishakufa. Raila Amolo Odinga yuko kwa hii dunia. Wewe fanya mambo zako kama wewe. Uzuri ya Sifuna amepata marafiki wake wamesimama vile anataka. Amepata Babu Owino, amepata Orengo. Hii Linda Wananchi tuende naye, na sasa tunataka party. Kama ni hivi, waregister Linda Wananchi kama party, tuingie na fujo. Watu wengi wako nje hapa, wako desperate. Unaona?
So mnasema Linda Mwananchi itakuwa party.
Ikuje kama party. Hata tunataka wafanye launching before the end of next month. So that sisi pia tu register, tujipange, tuko na party because tuachie wale party, tuachie wale ODM. I'm telling the truth. ODM wako na certificate na wana watu. Bwana siasa, politics numbers. Wana numbers, wako na certificate. Na Ruto hatataka certificate, Ruto atataka numbers, anataka people.
But they have the system of government.
Hiyo hakuna bwana ndugu yangu. Nini certificate bila without numbers? What is that? We need numbers, we don't need certificate. Oburu hana numbers, Gladys Wanga hana numbers. So what next? Sifuna ako na numbers, Babu Owino ako na numbers, plus James Orengo ako na numbers. Hao watu wakae chini, waende kwa drawing board, wakuje na strategy, wa form party so that wanaweza kuja na counter attack against Gladys Wanga, against Ruto na against nani huyu anaitwaje? Huyu Oburu Odinga.
Oburu Odinga.
Hii mambo ya kubembeleza kubembeleza, Sifuna achana mambo ya kusema ati mimi ndiye SG ya party ya ODM. Hizo ni vitu zilisaenda. Raila Amolo Odinga alienda na mambo ya SG, takataka zote Raila Amolo Odinga alienda naye kaburini. Unaona? Sifuna wakae chini kama wa vijana.
Unaona? Babu Owino ni wa form party, tuingie kwa hiyo party. Kama ni Linda Wananchi kuje kama party, because Linda Wananchi ndio kitu tumesahauza sana. Wakuje na Linda Wananchi, wa register Linda Wananchi, waseme kama ni Sifuna ndiye party secretary general Linda Wananchi, tujue. Kama ni nani?
Caroli Omondi.
Kama ni Caroli Omondi tujue. Kama ni Orengo ndiye party la Linda Wananchi tujue. Kama ni Sifuna ndiye party leader la Linda Wananchi tujue. Kama mimi nikisupport sasa naanza kusupport. Mimi ni Linda wa diad ya party la Linda Wananchi. SG yangu ni Babu Owino, party leader ni Sifuna ama ni James Orengo. Na Kenya wote waanze kujua kuna new party by the name Linda Wananchi kuliko hii ODM. ODM Raila Amolo Odinga alikufa naye. Nataka kumwambia Sifuna hawaje mambo ya kubembeleza watu. Ati mara mtu anakutoa bwana, ndugu yangu, hata mwenzako kama anakufukuza kwa nyumba yake, toka kwa hiyo nyumba, Mungu atakupea baraka kwa nyumba yako. Wachana hiyo, kinamwambia Sifuna. Waluya wasimame na kijana yao na waachane na hii kitu. Hiyo ndio the reason why hata wajaka wenzangu wengine wanadharau Sifuna. Wanasema hii party ni ya Wajaluo. Waachane naye ndugu yangu. Waachane naye Sifuna, they have numbers. Kwani kitu gani wanataka kuangalia tena? Wanaangalia certificate. Mahali hii kitu imefika, Sifuna kama amekwama kwa hii kitu, watamfanyia kitu kingine mbaya. Na Sifuna ataproceed na kukonda, na kijana mdogo na kuna capability na quality ya kufanya mambo zingine kwa nchi.
Unamaanisha anaweza malizwa?
Kwani akikwamilia, kwani wanaweza kumfanyia nini? Umejua wanaona kama Sifuna ndiye block hapo. Mbona wapigi Babu? Babu alikuwa anataka cheo kwa hiyo ODM.
Party leader.
Lakini Babu pia alifanya poa sana. Bwana Mungu anaweza kusaidia. Babu alikuwa anatakanga, walikuwa anasema, Babu alikuwa anasemanga wampe hata cheo kwa ODM. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Lakini Babu, Mungu alisaidia Babu hakupewa hata mtu wa kufagia ofisi ya party. Babu ako tu pale, yeye kupale. Orengo pia alikuwa tu kwa ODM, hakupewa hata mtu kama hata watchman ya party hakupewa. Ako pale. Sifuna ndiye aliwekwa kama SG. Kwa Sifuna toke hapo. Hata hiyo SG wataki kupea Mluya. Hiyo SG bado wanataka kupea Mjaluo, wanataka kupea nani? Wanataka kupea Opondo Kaluma.
Opondo Kaluma.
Watapea Opondo Kaluma hiyo SG. Hii committee ya energy walitoa Sifuna wakaweka ule Jaluo. Hiyo party wanataka kuwa ya Luo land tupu, hakuna kitu kingine.
Wakaka Kajwang'.
Hiyo iko hivyo.
So we kaa kijana Mjaluo, umeona hii party ya ODM, Gladys Wanga kama chairperson wa ODM wamefanya hii party ikue, badala ya hii party venye imekuwa na national outlook, wame reduce to village party.
Hiyo party ya ODM sasa ni village party. Ni village party kabisa. Hata wanafaa wakipatana kwa mkutano waongee Kijaluo. Inafaa waongee Kijaluo, hata kuna kizungu hapo. Hiyo ndio the reason why ODM saa hii Gladys Wanga kama si Kisumu ni Homa Bay, na wakitoka Homa Bay wanaenda toa Mombasa. Hawaendagi mkutano Mombasa, huko ni toa, wanaenda beach, wanapiga kelele huko alafu wanarudi. Hata ukipata wale watu wanaendaga kwa mkutano huko, majority ni Wajaluo. Unaona? Wajawahi peleka mkutano Western. Unaona? Sasa hiyo saa hii hiyo ODM imebaki na Simba Arati. Simba Arati hana watu Kisii. Simba Arati amekuja peke yake. Kwa hiyo party ya ODM hana watu. Simba Arati hana watu. Kisii ni Jubilee, Kisii ni Matiang'i. Simba Arati yako peke yake. Ukikuja Western, Western huu mama ndiye amebaki kwa hiyo party. Anaitwaje? Huyu mama alikuwa anasema Mr. Me, Honorable Me. Huyo wa Busia.
Catherine Omanyo.
Omanyo.
Huyo hata mimi nimeshinda na followers. Nani anamjua? Ule mama hata mimi nimeshinda by far na followers. Hata akiongea kitu yake huwezi hata ukimpost kwa Facebook peke yake. Chukua picha ya ule mama na upost na picha yangu.
Nasonga songa.
Chukua tu picha yangu na picha ya ule mama.
Ama ukiwa kwa street song.
Ndugu yangu hata umetoka hapo kunioja, enda uhoji huyo mama. Alafu kesho kama unataka kujua hata mimi nimeshinda ule mama na hata followers nimeshinda naye by far. Hata watu wamjui. Chukua umfanyie interview, for example vile unafanyia interview.
Huyo anasema Omanyo, Omanyo, Catherine Omanyo.
Huyo Manyo, huyo wa Busia, ani wa Busia.
Ken Songa Songa. Ken Songa Songa.
Uniulize swali.
ODM party ni chama kubwa. Na wewe unasema Secretary General wa ODM.
Songa Songa ako sawa. Ako sawa.
Unasema Secretary General wa ODM unamshinda na followers, ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi kwanza enda uangalie kila kitu.
Ndio.
Huyo mama, mfanyie huyo mama interview asubuhi na upost picha yake asubuhi. Alafu mimi ukuje unifanyie interview usiku na upost picha yangu.
Ndio hiyo.
Gani itaenda?
Ndio hiyo.
Ule mama hana followers, nani anamjua ndugu yangu? Ni nani?
Hajulikani.
Na anaongea ni ana defend nani?
Anadebate nani?
Hiyo ninasema Mluya moja kwa ODM.
Alafu ukikuja party imesibaki ni Gladys Wanga, Oburu Odinga, Opondo Kaluma, John Mbadi, Na nini?
Junet.
Na Oria moja Junet. Oria moja. Sasa ni Wajaluo tupu.
Wajaluo wanatoka wapi?
Sasa wawezi uza hiyo party.
Jaluo tupu.
Alafu sisi Wajaka tutaki wale watu wanatudictate. Hao watu walikula pesa ya party. You know this one why Sifuna anataka zile vitu straightforward. You know this one why wataki Sifuna. Na ndugu yangu Sifuna, mimi najua Wajaluo wenzangu. Sifuna, achana hii kitu mambo ya kubembeleza. Achana naye ndugu yangu. Rudi nyumbani. Uko na best yako Babu Owino, uko na nani? Orengo, mzee anaweza kusaidia na experience. Wa form party na waendelee because election iko karibu na Wakenya sasa tunataka tufuate wa vijana wadogo.
Hiyo ni ukweli.
Umesikia? Uko na swali uniulize nikujibu.
Tukimalizia, so unasema ODM by 2027 itakuwa imeisha.
ODM Raila alikufa naye hakuna upuda. ODM gani? Unasema ODM ya ODM Orange Democratic Movement. Ile Raila hakuna upuda. Na hata vile wameshatoa Sifuna, hautasikia hiyo jina tena. Utasikia wapi na hiyo ODM iko Homa Bay? ODM iko Homa Bay. Gladys Wanga ameweka ODM Homa Bay. Hata ODM hakuna Migori, hata jana walisanyana peke yao. ODM iko Homa Bay. Hata sasa hakuna ODM huko.
Na Oburu hakuna kitu anasema.
Tunaona kwamba Orengo alisema ndio alijiapisha kuwa ndio party leader de facto. Unaona kwamba ile next casualty kutolewa kwa chama?
Ndiye nasema Orengo utatoa aje kwa chama na Orengo hana cheo hapo kwa ODM? Hiyo alikuwa na cheo Masara Raila. Orengo hakuwa na cheo hapo kwa ODM.
Ametoa kama member.
Ndiye nasema hao watu, umejua tulikuwa tunacheza na watu. Hatukuwa nataka hao watu wajue mind zetu zote. Unajua hapo hii ni siasa. Lazima tucheze mind game. So kitu tunasema tunajua what next. Tunajua bado wanakata sometime, bado tuwezi toka kwa ODM. Because baada kina Sifuna pesa zao bado wanakatwa. Every month wanakatwa. Nani Orengo anakatwa, Babu anakatwa, Sifuna anakatwa. Sasa kwa hii nyumba bado watu watapigana. Na tuta make sure hiyo kura wanataka kuchukua Luoland, tutakata katikati. Hawatakula.
Nusu mkate.
Ai, ndugu yangu, kura Luoland Ruto hana kura. Tutakata. Na nataka kumwambia Waluhya, Waluhya wasimame na Sifuna. Waluhya wasimame na Sifuna. Ukwe Mkusi, akwe nani, akwe Mwaraguli, simame na Sifuna because Sifuna ni Mluhya. Wasimame na Sifuna vile mimi kile kwa sababu tumesimama na Sifuna. Tunasikia uchungu sana kama kijana from Western anafukuzwa kwa party because of tamaa ya Gladys Wanga na Oburu Odinga. Mzee hajui kukaa na hata na kijana. Anataka waache kwa sahani. Mzee hajui kukula na vijana wadogo wadogo.
Asante sana Bwana Songa Songa.
Asante.
Nimekata tatu.